Kuna mwanafunzi mmoja, ilikuwa ni wakati wa jioni, watu wametoka kupokea chakula, walikuwa wanakula. Nikaitwa na mwalimu akaniambia, muombee huyu mwanafunzi, maana tokea siku nyingi alikuwa anasema hajisikii vizuri, anahisi kuna sauti zinazomwambia huko masikioni kwake kwamba ajiue, ajiue. Kweli mwambia sawa. Nikaita watu wengine ambao walikuwa kama watano hivi, tukaanza kuomba. Tulivyoomba yule mwanafunzi akalipuka mapepo kweli. Tukaomba, tukaomba, mwisho yule mwanafunzi akawa vizuri. Na nikamuuliza kwani tatizo lilikuwa lini? Akasema ni alikorofishana, kuna mwanafunzi anaitwa alikorofishana naye kule, akamwambia utaona. Na yule mwanafunzi akawa anaogopa kweli, na huyo mwanafunzi anaogopeka shuleni. Na kuna baadhi ya walimu pia wanamjua jinsi alivyo. Na kuna mwanafunzi mwingine pia hivyo alivamiwa, akawa anatumikishwa mpaka ikifika saa 6 za usiku, huyo mwanafunzi anamchukua kwenda kumpeleka, anampeleka anamtumikisha kichawi. Hivyo tukaitwa tena, nikamwambia kweli ilikuwa ngumu. Nikampigia baba simu, nikamwambia baba, kuna mwanafunzi anaumwa huko anasumbuliwa na mapepo. Baba akaniambia niende nikamwekea mkono, nikemee kwa mamlaka ya jina la Yesu na yule mwanafunzi atakuwa salama. Nikaenda, tulitumia muda mrefu, ilikuwa ni kabla sijampigia baba tulitumia muda mrefu sana kumwombea. Ilikuwa ni saa 12 mpaka saa 2 hivi, saa 3 alikuwa bado hajakawa sawa. Ndio nikampigia baba, baba akaniambia nimwekee mkono kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nilivyofika pale, kwanza wale wanafunzi wengine walikuwepo pale wa kiume wakanizuia, wakaniambia usiende tena kumwombea, sisi tunataka tumchukue. Nikamwambia nitamwombea. Yule mwanafunzi ambaye anamtumikisha mwenzake akaja akawa amejizungushia kama likitu mkononi, akaniambia usimguse. Nikamwambia wewe, mimi sikuogopi. Nikamwekea yule mkono, mwanafunzi akapona pale pale.
Amen. Ehe.